Sisi kama defense tayari tuko tayari kukabiliana na mpinzani wetu kwa sababu tumeshawaona, tushaangalia video zao na tushajua ubora wao uko wapi. Lakini kwenye swala la kuzuia inamaanisha ni timu nzima. Kwa hiyo sisi kama wachezaji wote kuanzia mbele, kila mtu anatambua majukumu yake na tunaamini kama kila mtu atafanya lile analopaswa kufanya kwa 100%, basi ina maana tutaweza kuzuia vizuri na kuweza kupata matokeo mazuri katika uwanja wetu wa nyumbani.
Je voudrais rassurer tous nos fans et tous nos supporters que notre équipe, nos joueurs sont extrêmement déterminés pour offrir, Inch'Allah, cette coupe pour la Tanzanie. Moi-même, j'ai une grande confiance. Je les remercie pour leur implication sur le terrain, dans les séances théoriques. C'est des vrais hommes, c'est des vrais guerriers. Nous aussi, nous avons beaucoup de qualités, beaucoup de qualités footballistiques, tactiques, mentales. C'est des vrais guerriers qui vont pas... Ils vont tout donner, ils vont extrêmement, je suis certain qu'ils vont tout donner pour pouvoir gagner cette coupe. Ils ont des grandes qualités morales et techniques et ils vont tout donner pour Yanga. Et je demande à tous les fans vraiment à bien, bien les soutenir pendant ces 180 minutes, qu'ils soient ici, qu'on soit nous en Algérie ou qu'ils soient ici avec nous à Dar es Salaam.
Nilikuwa nataka kutoa wito tu kwa mashabiki wasapoti timu yao kwa 100% ndani ya dakika 180, dakika 90 ya hapa na dakika 90 ya ugenini. Tuna wachezaji wazuri na hata wachezaji wenyewe morali yao iko juu, wana shauku kabisa ya kutaka kuchukua hii ndoo. Wachezaji wetu wana quality nzuri, wachezaji wetu wana uwezo wa kuchukua hii ndoo, wana kila sababu ambayo inaweza ikawafanya wachukue hii ndoo. Sababu kwanza ni wachezaji wazuri wenye uwezo na quality kabisa ya hali ya juu. Ila wito wangu mimi tu ni kwa mashabiki wasimame na sisi pamoja katika dakika hizi 190, 90 ya nyumbani na 90 ya ugenini, tuwe wote kitu kimoja insha Allah, ili tulete kombe.
Now questions for Dickson Job, the assistant captain. Questions are now for the player. See?
Kesho mashabiki sana sana huwa wanawategemea wachezaji katika kupata matokeo ili wapate furaha, lakini pia hofu yao inapungua pale wanaposikia mashabiki, I mean wachezaji mnazungumzia mchezo husika. Nitamani kusikia kutoka kwako nini cha kuwaambia mashabiki kuelekea mchezo hapo kesho, lakini pia nini cha kumwahidi mkuu wa nchi ambaye yeye ndiye aliendesha zoezi kubwa ile la hamasa kuhakikisha uwanja hapo kesho unajaa na utajaa inshallah.
Kikubwa mashabiki zetu waondoe wasiwasi, waondoe uoga. Sisi vijana wao tuko tayari kwa ajili ya kupambana kwa 100% kuipambania nembo ya Yanga, pia kuipambania heshima ya nchi yetu. Kwa tuko tayari na tumejiandaa vizuri. Kesho wajitokeze kwa wingi, waujaze uwanja na tushangilie kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Na sisi kama wachezaji tunaamini tutapambana kwa dakika zote 90 za hapa nyumbani na tutapata matokeo mazuri na kila mtu atatoka furaha katika mchezo wa kesho.
Okay, let's have the lady here.
Kwa majina naitwa Memorasia Sylvester, natokea M15 TV. Swali langu kwa Dickson, nafahamu Young Africans na wachezaji wazuri, lakini pia wengine wamewahi kucheza fainali ya kombe hili na wengine wameshachukua kikombe hiki. Kwa namna ambavyo mnazungumza kama wachezaji na shauku yenu ikoje kuelekea kwenye mchezo wa kesho kuhakikisha mnapata ushindi?
Kikubwa ni kupeana moyo kwa sababu wako baadhi ambao washacheza hawakuchukua, lakini wapo wengine ambao wamecheza na wamechukua. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni sisi kama wachezaji kuondoa pressure na kutambua umuhimu wa mchezo wa kesho kwa 100%. Tunapeana moyo kuweza kufanya vizuri na tunaamini katika mchezo wa kesho kila mchezaji Atajitolea ili kuweza kufanya vizuri na kuweza kupata matokeo mazuri katika uwanja wetu ili kujiwekea mazingira mazuri katika uwanja wa ugenini tutakwenda.